Jioni ya leo, haleluya. Maandiko yanasema vitu vinavyong'aa vyote ni dhambi. Najua kuna watu wamekuja na cheni ya dhahabu, wapo watumishi watapita na vikapu. Kwa hiyo kila mwenye cheni aweke humo ndani, takwenda kujichoma moto. Haleluya! Pigeni makofi. Tumpigie Mungu makofi kwa zawadi ya uzima tena. Sasa Pilipili ameniintroduce kwa namna nyinyi mlivyonizoea kwenye sauti mbalimbali za viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi DJ, kwa kuanza tukasikiliza taarifa ya habari. Asante sana. Na hii ni taarifa ya habari inayotangazia kutoka Habari TV. Msemaji wako ni Benjamin Mzinga. Tunaanza na habari kamili. Dodoma. Mamia ya watu walikusanyika katika ukumbi wa Mabeo ulioko Dodoma nchini Tanzania kwa ajili ya kusherehekea show kubwa na kufana zaidi. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kila kiongozi alipata fursa ya kuweza kutoa yake machache. Bwana Ronald Fred Masako ametuandalia taarifa ifuatayo. Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wake aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Spika mstaafu alikuwa na haya, tumsikie.
Jamani waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi cha Mheshimiwa Tundu Lissu wakati na nani? Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa kama Tundu Lissu utasema hivi, Mnyika utasema hivi, wakati mwingine sio utaratibu. Utaratibu ni kuzingatia kanuni, nasema nini? Huu ndio utaratibu. Tunaanza na mchangiaji wa kwanza, Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niwapongeze sana wananchi wa mkoa wa Dodoma. Kwa kweli hii imekuwa ni heshima kubwa na jambo la kumpendeza Mungu, na leo tumekutana hapa tumekuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo nasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, nimefurahi sana kualikwa katika Pilipili Show. Kwa kweli jambo hili limekuwa ni jambo zuri na jambo la kumpendeza Mungu. Baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Halima, unapochangia hoja punguza ukali, ugombane na mtu. Wewe nenda katika point. Sasa kama utasema hivi, mwingine atasema hivi, huu sio utaratibu. Haya, tunaendelea. Nimemwona Mzee John Samuel Malecela. Mzee Malecela, naomba hoja yako hiyo kwa kifupi sana. Mzee Malecela, endelea.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala zuri sana kulirekebisha, na mimi nimekuja hapa Dodoma, ni mwenyeji. Baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, mimi naomba kuwasilisha.
Asante Mizengo Pinda, na wewe ulikuwa unasemaje?
Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, mtu akifanya fujo na ameambiwa Kuona hapa ndugu yangu BM,